Mwanamke hakuna kinachowezekana. Ukina baba tunawaomba msituache nyuma, msituache nyuma, muendelee kutushika mkono sasa katika kuhakikisha kwamba mnatupatia fursa ya elimu. Tumeona mtoto kapata fursa ya elimu, amekuwa ni moja kati ya chachu ya maendeleo katika familia yake kwa kuwakumbuka na kuwasaidia wazazi wake. Baadhi yetu tumeona katika baadhi ya maigizo tumezungumza kwamba baadhi ya wazazi wanasababisha watoto wa kike wasifanye vizuri kwenye mitihani yao. Hilo jambo halikubaliki. Hilo jambo halikubaliki kwa sababu mtoto wa kike anaweza na ana uwezo sawa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba mtoto wa kike pia anapewa fursa na haki ya kupata elimu kwa ustawi wa taifa letu. Lakini pamoja na hayo, nimeona kwamba wanawake tuna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba taifa kwa ujumla linaendelea, hasa kwa kuwezeshwa katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Nimeona kuna fedha ambazo zinakuwa zimetengwa na halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia wanawake ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato ambacho ni halali, ambacho kinasaidia kimsingi katika kuhakikisha kwamba familia zetu zinastawi zaidi. Lakini pia tuna haki ya umiliki wa mali. Msituweke nyuma, hasa kutokana na mila na tamaduni zetu kwamba mwanamke hana haki ya kumiliki ardhi. Hapana, pia sisi tuna haki ya kumiliki ardhi pamoja na mali mbalimbali kama vile wanaume ambao wanakuwa na haki ya kumiliki mali hizo. Swala lingine, mtuwezeshe kiuchumi, tupate fursa ya kufanya shughuli mbalimbali, msitufungie ndani. Mtuache tutoke tukatafute shughuli zitakazosaidia kupata kipato ambacho kitasaidia familia, jamii na nchi kwa ujumla. Kama tunavyoona mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Waziri hapa ambaye ni mbunge wa jimbo la Kasulu mjini, wote wanasisitiza na kusimama imara katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki ya kuwezeshwa kiuchumi ili pia kupunguza vitendo vya ukatili, kwa sababu tunaona baadhi ya vitendo vya ukatili vinasababishwa na hali ngumu ya kiuchumi. Mama anapoomba mahitaji, baba unakuwa na hasira kwa sababu inawezekana ukawa huna kitu, lakini sasa kwa sababu umeona anakusumbua, kwa hiyo unafikia hatua ya kufanya vitendo vya ukatili. Lakini ukimwezesha atakusaidia pia kuhakikisha familia yako inakuwa salama zaidi. Kwa machache hayo, nashukuru kwa nani kwa niaba ya katibu tawala wilaya Bi Teresia Mtewele, asanteni sana.